Uwekezaji, masoko na ubunifu. Haippa, tupo kazini.
Asante sana. Majina yangu ni Boniface Ndengo, mkurugenzi mkuu wa Haippa PLC, ambaye ninashiriki wiki hii ya makampuni bunifu Tanzania, Tanzania Startup Week, kwa ajili ya kushare maarifa na kujifunza nini vijana wanafikiria kwa ajili ya kuibadilisha dunia. Kusema kweli nimefurahi, ni wiki nzuri, ni mambo ni mazuri, na mimi binafsi nimejifunza mambo mengi sana ambayo nakwenda kuyatumia kwa ajili ya shughuli zangu za kampuni ya Haippa PLC, lakini pia kwa ajili ya Watanzania walioko vijijini. Mimi wanawaambia siku zote kama kiongozi wa sekta binafsi, makamu wa rais Chemba ya Biashara, Viwanda na Kilimo Tanzania, ninapokwenda mahali nakwenda kwa niaba ya wakulima, kwa niaba ya wafanyabiashara, kwa niaba ya wawekezaji, hasa wa mikoani ambao hawapati fursa nyingi zinazoendelea huko Dar es Salaam. Kama mnavyofahamu, Dar es Salaam ni kati ya majiji, ni jiji la tano, ni jiji miongoni mwa majiji matano Afrika ambayo yanakuwa kwa haraka. Kwa hiyo fursa nyingi zimejikusanya Dar es Salaam. Sasa wale watu tulioko mikoani, wakati mwingine tunaposhindwa kuzishika hizi fursa na kwenda pamoja, tunakuwa kama tunabaki. Sasa mimi ninapokuwa nakuja, nasema mimi nakuja kwa niaba ya watu wa mikoani. Kwa watu wa mikoani mnisikilize vizuri kwamba hii shughuli bana imekuwa ni shughuli muhimu sana kwa ajili yenu. Shughuli ambayo tumejifunza masuala ya wabunifu na mambo ambayo yanatakiwa kufanyika leo kwa ajili ya kuifanya dunia iwe mahali pazuri na Tanzania ikiwa moja ya maeneo hayo ambayo yanatakiwa kwenda sambamba na dunia. Tumejifunza kuhusu bunifu mpya, tumejifunza kuhusu sekta mpya, tumejifunza kuhusu ujenzi wa makampuni makubwa, tumejifunza kuhusu changamoto za wabunifu na namna ambavyo serikali imejipanga kukabiliana nazo. Tumejifunza kuhusu changamoto za mitaji na solution zilizopo sokoni za kutatua changamoto za mitaji. Haya yote ni mambo ambayo yatawafaa sana. Sasa kwa leo nadhani niseme tu kwa kifupi kwamba ilikuwa ni shughuli nzuri. Leo ni siku ya tatu, tumemaliza, tumesikiliza hapa makampuni ya vijana ambao walifanya bunifu zao na kuzipeleka sokoni. Mtu anafanya ubunifu, anauza ubunifu bilioni 8, bilioni 25, bilioni 57. Wakati sisi tuko busy na shughuli za madini, alafu madini yenyewe ukipata milioni 200 unaona umepiga bonge la biashara. Kumbe huku kuna vijana bana wanakaa wanatulia, wanakuja na mawazo ya kibiashara ambayo wakiyapeleka sokoni thamani yake ni bilioni 10, bilioni 30. Kwa hiyo tunaona ubunifu ni kitu kikubwa sana na kinalipa. Na natamani wale viongozi wa serikali ambao tumewapa dhamana ya kusimamia rasilimali za nchi kama masuala ya bajeti, wangeona namna ya kuanzisha mfuko wa kusapoti wabunifu. Nimeona kuna mifuko mingi imetajwa tajwa hapa, lakini masharti ya kufikia ile mifuko ni masharti marefu sana ambayo mwisho wa siku wabunifu wao wachanga wanaweza wasione kama kunaweza wakaitumia. Kwa hiyo tunatamani kuwe na mifuko yenye namna rahisi ya kufikika kwa ajili ya kuwasapoti wabunifu, hasa vijana wanaotoka mashuleni. Hapa tumekutana na vijana, unaona kabisa kama vijana wana stress, kumbe sio stress, wana mawazo makubwa ambayo wanatafuta mahali pa kuyashusha ili yachukuliwe yaende sokoni. Kwa hiyo tunatamani mawaziri mnapopewa nafasi, makatibu wa wizara, muone kama namna gani mnaweza mkatengeneza mfumo ambao ninyi mkawa walezi wa hawa watu, na ninaamini mtakuwa mmefanya kitu kikubwa sana kuliko kujifungia tu huko ofisini, mnafundishana ninyi kwa nyinyi, mnagawana madaraka kila siku kila siku. Kumbe mngeweza pia kufunguka kuja kuwafikia hawa vijana, wana mambo makubwa ambayo yatasaidia hata kuzalisha fursa za ajira, lakini pia kuzalisha mapato mengi kwa ajili ya Watanzania wengine na serikali kupata mapato ya kuendesha nchi. Kwa mimi binafsi nimeridhika, nipende kuwapongeza hawa jamaa wa TCA na mkurugenzi wao Bwana Zahoro, kijana tu anatembea amevaa hata hajavaa mkanda, maana yake hana hata muda wa kufikiria kuwa smart, lakini wamefanya kitu kikubwa kuwaleta pamoja wabunifu na tumejadili mambo mazuri ambayo yanasaidia kujenga Tanzania kuwa sehemu ya dunia nyingine. Kwa hiyo niwashukuru na nimshukuru hapa rafiki yangu ambaye sasa ametoa ofa ya kunichukua kaka video ili kawafikie. Atanipa jina baadaye nitawaambia ni nani. Asante sana.
Je, unavutiwa na mada zetu? Tupe like na subscribe kufuatilia mada zetu zaidi.